Tatu linalosababisha laana kwa mwanadamu ni kuabudu miungu mingine. Kwa jina moja unaweza kusema sanamu. Hapa ninakwenda kukupa tafsiri nyingine ya sanamu. Tafsiri nyingine ya sanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko yanaeleza namna Mungu alivyo na hasira dhidi ya watu wanaoabudu sanamu. Wanaoabudu sanamu. Na matatizo haya ya kuabudu sanamu yanasababisha laana kwa watu, na laana haziishi kwa kizazi kimoja, zinaenda mpaka kwa vizazi na vizazi. Na usiposhughulikia hizi laana zitaendelea kukupata wewe na watoto wako na wajukuu zako. Kwa mfano, mtu anaweza kuabudu sanamu kwa namna gani? Mtu anaweza kuabudu sanamu kupitia mawazo yake, kupitia hisia yake na kupitia matendo yake. Ndiyo. Na kupitia hisia yake kivipi? Mtu atawaza mawazo ya mapenzi, mawazo ya ndugu, marafiki waliomkwaza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyo mtu ameabudu sanamu. Hisia, kitu kilichokaa moyoni mwake ni nini? Moyoni mwake imekaa movie, moyoni mwake imekaa mipira, ile mipira inageuka sanamu. Ataongelea masuala ya mipira, Simba na Yanga, masuala ya Manchester, masuala ya Liverpool, masuala ya nini, na vijue hivi timu kwa sababu nilikuwa navifuatilia hapo mwanzoni kabla ya wokovu. Ataanza kuyawazia, si nani kasajiliwa msimu wa usajili. Kwa ataongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa haya mambo yanageuka kwa sanamu. Atamwazia mke kuanzia asubuhi mpaka, atakaa kwenye simu yake, anawaza masuala ya simu, pornografia, anaangalia mapicha mautupu, atawaza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo vitu vinageuka kwa sanamu. Kwa mtu anaweza kuabudu sanamu kupitia hisia yake. Maandiko yanatuambiaje katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 na Mathayo sura ya 22 mstari wa 37, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Mungu anataka wewe wa kwanza tumpende kwa nguvu, tumpende kwa akili, tumpende kwa moyo wote. Sasa we moyo wako upo kwenye mipira, we moyo wako upo kwa mme, kwa mke. Hatukatai kuwapenda waume na wake, lakini mioyo yetu izame zaidi kwa Bwana. Ndiyo tuwapende, wana sehemu katika maisha yetu. Kwa mfano mimi mke wangu ana sehemu katika maisha yangu. Yes, this is true. Lakini hatakiwi kuchukua nafasi ya Mungu. Mungu anatakiwa kubaki kuwa Mungu na mke baki kuwa mke. Mme abaki kuwa mme na Mungu abaki kuwa Mungu. Kuna sehemu ya mke ipo, lakini kumpenda Bwana Mungu wako ni kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Nisikie ukisema amina. Kwa mtu ataabudu sanamu kupitia mawazo yake yote sanamu, kupitia hisia, lakini pia kupitia matendo. Kupitia matendo yake anakuwa anaabudu. Kwa mtu ataabudu kazi, matendo yake ni atafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Si ndio? Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini kumuomba Mungu atamuomba nusu saa. Nusu saa mbona nyingi, atamuomba dakika kadhaa. Huyo tayari sanamu yake ni kazi. Ndio atajitoa vizuri kwa bosi wake. Kwa Mungu atajitoa kwa sekunde. Huyo sanamu yake nini? Ni bosi wake. Kuabudu sanamu. Hivyo vitu vinasababisha laana kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Mungu ni mwenye wivu. Moja kati ya jambo ambalo liwafanya wana wa Israeli wamkose Mungu ni sanamu. Ni sanamu. Anasema mimi ni mme wenu. Kwa nini mnaacha mnaenda kwa mme mwingine? Kwa nini mnaabudu miungu mingine? Ndio hiyo ambao bibi inaitwa uasherati. Ndio, angalia kitendo ambacho mpaka Mungu anamwambia Hosea aoe mwanamke wa uzinzi katika Hosea sura ya kwanza ya pili, ili aonyeshe wana wa Israeli kwamba machungu anayoyapitia Mungu ni sawa na haya ambayo mimi nayapitia Hosea. Nina mke lakini anatoka nje ya ndoa. Kasome kitabu cha Hosea sura ya kwanza na ya pili. Anasema nina mke anatoka nje ya ndoa, ninavyoumia mimi kwa huyu mwanamke wa uzinzi ukahaba, ndivyo ambavyo na Mungu anaumia dhidi yenu nyinyi, mnamwacha mnaenda kufanya washarati na miungu mingine, fanya uzinzi huko, mimi naumia, mimi ni mume wenu. Mungu atoe mifano mpaka nini? Mpaka lini? Mungu anatoa mifano ya maumivu ambayo sisi tunaumia. Kwa mfano sisi wanaume tunaumia, hata wanawake pia wanaumia. Una mke au una mume, afu anaenda sehemu nyingine. Sawa, wanawake unaweza usijue maumivu kwa sababu baadhi ya wanawake maumivu yao ni kama kilio cha samaki. Lakini wanaume inauma sana, mwanaume inauma sana, umemwoa mke ndani, alafu huyo mke au anaenda na kwa mwanaume mwingine, afa anarudi. Anaenda na kwa mwanaume mwingine anarudi. Ukijua sidhani kama mtalizika hicho kitu. Sidhani kama mtalizika. Sasa yale ndo maumivu ambayo Mungu anayapata dhidi yetu tunapomwacha na kwenda kuzini.
na wanaume wengine. Hiyo ndio tunaenda kufanya uasherati na wanaume wengine. Sema amen. Kwa nini alikuwa anasema uasherati? Kwa nini anasema uasherati? Kwa sababu Bwana sisi yeye ni mume, na kumbuka sisi ni mabibi harusi. Sisi ni mabibi harusi. Mungu hataki tukafanye uasherati huko. Hataki. Anataka tubaki na mume mmoja ambaye ni Mungu Bwana wetu Yesu Kristo pekee. Sema amen. Kwa Mungu anachukizwa sana hicho kitendo. Anachukizwa sana sana sana. Sema amen. Lakini tupige hatua. Mtu unakuta yuko tayari kabisa kutoa fedha kwenye sherehe, kutoa fedha kwenye maharusi, kutoa fedha kwenye mipira, lakini hayuko tayari kutoa fedha kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tayari huyo mtu ana pale hazina yake ilipo ndipo na roho yake ilipo. Kwa hiyo anatoa anaichangia sanamu iendelee kupiga hatua, anaichangia sanamu iendelee kusonga mbele. Ni miungu yake hiyo, ni miungu yake hiyo. Kwa kile unachokipa nafasi ya kwanza kinageuka kuwa mungu wako, kinageuka kuwa sanamu. Kwa hiyo wewe unakuwa na miungu mingi bila kukubali kuanza kuishi kwa kumaanisha, hautaweza kuchomoka katika hiyo hali. Lakini jambo lingine la nne linalopelekea laana kwa wanadamu ni dhambi. Ukisoma Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, angalia ambacho Bwana anakisema pale. Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Angalia ambacho Bwana anasema, dhambi kwa wanadamu. Dhambi zinasababisha laana, zinasababisha Mungu asituangalie. Maandiko yanasemaje? Tazama mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi na damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana daiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Kutumaini ubatili hunena uongo. Hapana mimba ya madhara, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Angalia dhambi. Mungu anaficha uso asione kwa sababu ya dhambi. Kwa dhambi pia zinasababisha mwanadamu awe na laana. Dhambi. Dhambi. Mungu anataka watu tutembee katika sheria zake. Katika sheria zake. Kwa hiyo haya mambo yanamfanya Mungu anyamaze. Dhambi. Au jambo lingine Mungu anaweza akanyamaza, anataka utende ili afanye jambo au anataka kufanya kitu fulani. Lakini haya mambo yanamfanya Mungu anyamaze. Dhambi. Na tunapoongelea dhambi, moyo wako pia unakushuhudia dhambi. Unakwambia ndio dhambi hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, unakushuhudia. Kwa hiyo haya mambo yanamfanya Mungu anyamaze asituone. Na haya mambo yanasababisha laana. Yanasababisha laana. Yanasababisha mwanadamu akose furaha katika maisha yake. Mwana wa Mungu, unataka kuishi maisha yenye furaha? Unataka umuone Bwana katika maisha yako? Achana na haya mambo niliyokutajia yanayosababisha laana. Moja, uanze kutii sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe, hujaokoka lakini Mungu anakuambia okoka, lakini unakaidi unasema nina dini yangu. Hutaki kusikia. Mungu anakuagiza kufanya jambo lakini hutaki kufanya. Na moyo wako unakusukuma, dhamiri yako inakutuma lakini hutaki, unasubiri mpaka usikie sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe kupitia YouTube channel hii unayosikia. Mungu anasema na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake hicho unachokisikia kwamba anza kutenda kazi ya Bwana sasa, anza kutii sauti ya Mungu. Lakini pia acha kuwategemea wanadamu, kuwatumaini wanadamu. Mtumaini Mungu kuwa ndo final say. Wanadamu wanaweza kukuacha, watakucheka, watakusaidia, lakini pia watakusema, watafanya hivi lakini watakusema, watakucheka, watakuzomea. Wanadamu wana kila jambo, lakini Mungu hawezi akakusema, hawezi akakucheka. Jambo la tatu, acha kuabudu miungu. Acha kuwa na mawazo mengi kupita kiasi ukamkosa Mungu. Acha kubeba watu mioyoni. Hebu muabudu Mungu peke yake. Lakini jambo la nne, dhambi. Achana na dhambi, mtumaini Mungu. Mungu yuko tayari akusaidie. Mungu amesema ninawapenda wanipendao, nitafutao kwa bidii wataniona. Kama unahitaji kutembea katika njia ya Bwana, njia nzuri isiyo na shida, kubali kujisalimisha mtu mzima kwa Mungu na kumwambia Mungu, nakuomba nisaidie kwa sababu siwezi mwenyewe. Siwezi kufanya yote bila wewe. Nahitaji msaada wako, na Mungu yuko tayari akusaidie.
Bwana si sawa na mwanadamu hata aseme uongo, si sawa na mtu hata ajute. Akisema amesema, akisema atatenda. Mungu wa mbinguni akubariki mwana wa Mungu. Karibu sana, karibu sana, uendelee kufuatilia mafundisho. Kama huja subscribe, subscribe, uendelee kufuatilia mafundisho tunayatoa katika chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.